Na mtazamaji, wanaharakati wa haki za wanyama wametoa tahadhari kutokana na kuongezeka kwa visa vya kuchinjwa kwa punda nchini. Wamesema katika muda wa majuma kadhaa visa hivyo vimeripotiwa katika maeneo ya Athi River, Nakuru na Murang'a, huku nyama ya punda hao ikipelekwa maeneo yasiyojulikana. Kulingana na Dr. Raphael Kinoti wa shirika la Brooke East Africa, nyama hiyo, mtazamaji, sio salama kwa binadamu.
Akizungumza huko Naivasha baada ya mkutano wa 56 wa kila mwaka, Daktari Raphael Kinoti kutoka shirika la Brooke East Africa amesema kati ya mwaka wa 2016 na mwaka wa 2021 hii iliwapoteza punda wapatao 300,000 kwa vichinjio haramu.
The stealing of donkeys and killing them for meat is depriving many people of their livelihoods. People don't keep donkeys in Kenya for meat. They keep them for work. And that's why actually when this happens, always there is hue and cry everywhere.
Daktari Kinoti alisema nyama hiyo ambayo siyo salama kwa binadamu huenda ikawa inauziwa wananchi wasiofahamu.
We really would urge communities to be one, vigilant in terms of the way they keep their donkeys, to really house them well, but then also we are urging the security agencies, please, these people who are stealing other people's donkeys and slaughtering them, that's really wrong, it's criminal. We really would want the police really to apprehend.
Kwa upande wake, chama cha madaktari wa mifugo kimetoa wito kwa serikali kutia agizo la mahakama la kuchapisha kwenye gazeti rasmi la serikali bodi ya madaktari wa mifugo ili kuweza kukabiliana na visa hivyo.
We are pleading to the government to employ more inspectors. I remember Kenya Veterinary Board has actually made an attempt to recruit 28 inspectors so that we can have 7 regions for inspections.
We want more funds to be devolved to the counties to take care of our livestock.